Nataka hati. Wewe umeniona mimi mpumbavu siku zote na kuniona mimi mjinga, unaweza kunidanganya maisha yako yote. Maisha yako yote.
Alionekana mwema machoni pa watu.
Tulia nikushenyete we. Yaani leo naichapa hapa hapa leo. Uone kama kichupa kimejaa.
Usijali dadangu. Mimi sio mtu mbaya. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia, sawa?
Asante sana kakaangu kwa moyo uliokuwa nao.
Basi sawa, twende nikuskoti nyumbani. Nyanyuka.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali kuliko undugu, akasahau damu ni zaidi ya fedha.
Bila shaka kazi niliyowatuma mmekwisha kuikamilisha, si ndio? Kwani ni kitu gani ambacho kinawafanya mnakuwa kimya, ili hali ya kwamba nawauliza? Na kwa nini nyuso zenu ziko hivyo? Kuna changamoto yoyote?
Ah, bosi. Kiukweli kazi yako tumefeli. Maana wakati tunataka kufanya tukio, kuna jamaa alitokea. Hivyo tukaamua kujihami.
Hivi mnataka kuniambia nguvu, akili, muda niliowekeza mnaweza mkanilipa? Alafu mnakuja tu kirahisi mnazungumza eti kazi uliyotutuma tumeshindwa. I say, guys.
Lakini bosi, hem jaribu kutupa nafasi ya pili. Naamini hatutofeli. Tutafanikisha tu hili. Ni jambo dogo sana kwetu.
Nafasi? Nafasi gani ambayo nyingine mnahitaji nini? Kitu gani ambacho nyinyi mnakihitaji kingine?
Bosi, si tushakwambia kuwa kazi yako tumefeli. Lakini haimaanishi kuwa tumeshindwa.
Labda niwaambie kitu kimoja. Yale matarajio ambayo mliyatarajia kutoka kwangu, nanyi mtayakosa kama mimi ambavyo nimekosa hii nafasi. Hivyo msitegemee malipo yoyote kutoka kwangu mpaka pale ambapo mtamaliza hii kazi. Nafikiri tumeelewana.
Tunafeli wapi?
Hebu tuondoke kwanza.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie.
Kakangu, mbona tumesimama? Atuendelee na safari. Kuna shida gani?
Hivi Maya, unajitambua kweli? Kwa hiyo nimekaa kuzunguka mtaa mzima kukutafuta tu wewe, si ndio? Alafu uko na huyu mpumbavu mmoja asiojulikana.
Hivi hujioni huruma hata ni hali yako upofu? Wewe unafikiri watu wanavyokuona watakuchukuliaje? Alafu inavyoonekana mtakuwa mmetoka guest.
Ah, samahani dadangu. Kwanza kabisa futa kabisa hizo fikra zako. Kwa sababu mimi hamna kitu chochote ambacho kinaendelea na huyu. Ila ni ubinadamu tu. Kitu sichokijua ni kwamba mimi nilimkuta kwenye matatizo na ndo nikamsaidia hapa. Sasa niko naelekea nyumbani kwenu ili niweze kumfikisha. Sasa sidhani kama hicho unachokiongea ni sahihi. Na mimi siwezi kufanya hivyo kabisa.
Eti umsaidie. Alafu inavyoonekana wewe kaka hujielewi. Utakuwa kuna wadudu wanakutafuna huko kichwani mwako kiasi kwamba kila mwanamke unamuona unataka kupita naye. Hivi huoni kwamba wewe ni kipofu? Au unajikuta shirika la msaada kwamba kila mtu unamuona unataka kumsaidia? Watu wengine hawako hivyo. Sasa sikia nikwambie. Nakupa tu onyo na hii itakuwa last warning.
Lakini Laki, huyu kaka hana makosa. Alichokuelezea ni ukweli mtupu. Alinisaidia mimi na hana nia mbaya.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu,
Ya nakwambia huyu baba mwenye nyumba kama hatujamlipa hela yake atatufukuza huyu. Kwa hiyo jambo la msingi inatakiwa tu tufanye kama ulivyosema.
Na yule baba mwenyewe kama unavyomjua na mdomo, akishaanza kunywa pombe zake tu atulali mule ndani. Alafu wewe uje mwambie lake eti oh mimi sijui subiria wiki ijayo, anakuelewa?
Kwa hiyo hapa jambo la msingi tutoke hapa tuondoke, tukale naye sahani moja yule mshikaji. Yaani akatupatia hata kidogo tu cha usumbufu ili tukampoze yule mzee, la sivyo tutalala majalalani.
Tuondoke mwanangu.
alitamani mali kuliko undugu, akasahau damu ni zaidi ya fedha. Mdogo wake alimwamini,
Hiki ambacho kinaendelea kwako, huo ndio utakuwa utaratibu wa maisha yako mpaka pale ambapo utatoa kwa hiari yako mwenyewe ama kwa kulazimishwa hati zote.
Lakini kaka, utaendelea kunyenyesa hivi mpaka lini? Au kwa kuwa wazazi wangu mama wamefariki ndio maana mnanipitisha kwenye njia ngumu ambayo siwezi kupita? Kama ni hati, ungeniambia tu mapema, mimi ningekupatia.
Hivi ni mara ngapi nimezungumza na wewe kwa ustaarabu? Ni mara ngapi nimetumia njia salama kwako, lakini hukuwahi kuzielewa. Bado umeendelea kuwa mgumu na mpumbavu na umekuwa na kichwa kigumu ambacho hakina maana. Ninakuahidi maumivu maisha yako yote mpaka pale endapo wewe mwenyewe utakubaliana na hichi ninacho.
mdogo wake alimwamini kwa moyo wote, akamwona kama nguzo ya maisha.
Unatoka?
Samahani kaka, nilitoka tu kidogo. Lakini na habari mbaya sana kwa upande wetu. Nilibahatika kumkuta Maya na kijana mmoja wamesimama. Na kwa kuwatazama tu inaonekana kuna kitu kinaendelea kati yao. Mimi nipo ndani.
Yes boss.
Naombeni kitu kimoja. Nafikiri mnamkumbuka yule kijana ambaye aliwazuia.
Ndio boss.
Okay. Ninaomba leo isipite. Hakikisheni mnamkamata.
Nafikiri tumeelewana.
Sawa bosi, acha tulifanyie kazi.
Lakini kaka, unachofanya sio sahihi kabisa. Yule kijana watu hana makosa.
Wewe si ni mjanja, una misimamo sana na una uhakika na matendo yako kuliko hata mimi. Sasa sio upofu tu, bali kuna mengi maumivu na majuto katika maisha yako, mpaka pale ambapo wewe mwenyewe kwa ridhaa yako utaleta ninachokitaka.
Maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali kuliko undugu, akasahau damu ni zaidi ya fedha. Mdogo wake alimwamini kwa moyo wote, akamwona kama nguzo ya maisha, lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na siri ya giza. Tema mabe bebisi motema na ye, abosani bolingo ya ndeko na ye, mpo na mbongo akomi moto ya mabe, azangi mawa, azangi motema.
Wewe usiniambie kwa tumempoteza tena. Yaani tulikuwa naye malaika potea.
Mimi naona kama kashatushtukia. Kwa hiyo hapa cha msingi tu, pita hivi mimi nipite hivi, tumfuatilie mshikaji.
Mimi naona tupite hii hapa hii. Kwa sababu inaonekana kapita hapa kabisa, twende tupite huku. Tonyoke.
Sikia Side, wewe pita hivi mimi nipite hivi. Huyu ni kwa kumpiga tangi tu.
Acheni kumfuatilia huyo kijana, na tena kampeni taarifa bosi wenu, hakuna atakachofanikiwa, na kama mkiendelea nitaanza na nyinyi.
Oya, ushakuwa msala mwanangu.
Bila shaka unatambua chochote chenye mwanzo kinahitaji kufika mwisho. Tumetumia muda mrefu sana kupambana na hiki kitu ambacho tunakipambania, lakini tunashindwa kuupata mwisho mapema. Laki, unafahamu fika wazazi wetu hakuna chochote ambacho wametuachia. Kitu pekee ambacho tunakitegemea na kukihitaji kwenye maisha yetu ni hii nyumba. Hivyo basi, tafadhali jitahidi sana kuongeza ukaribu na Maya, maana yule ni mwanamke mwenzio, ili tu tuweze kufanikiwa kujua ni wapi ameweka hati. Nafikiri unanielewa.
Usijali kaka, hilo ni swala dogo sana kwangu. Ninakuhakikishia nitafanya kila ninaloliweza kukamilisha misheni yetu. Lakini pia kuna kitu ambacho nimekifikiria na nadhani itakuwa ni njia fupi ya sisi kutimiza lengo letu.
Mission gani?
Vipi kama tukimwekea sumu?
Sumu? Come on. Sasa tukimwekea sumu afu akifa tutapataje hati? Of course ni kitu ambacho kiwezekani. Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu kwamba hati ziko wapi. Tukishaziweka kwenye mkono wetu, kumuondoa kwenye hii dunia ni swala simple sana. I hope unaelewa. Nenda kaendelee na shughuli zako, na mimi natoka, ila tutakutana na nitakwambia nini cha kufanya zaidi.
Okay, sawa. Lakini kuwa makini huko unapoenda. Na mimi nakuahidi sitachukua muda mrefu kukamilisha hili swala.
Mdogo wake Alimwamini kwa moyo wote, akamwona kama nguzo ya maisha, lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na siri ya giza. Tema mabebebisi motema na ye, abosani bolingo ya ndeko na ye. Mpo na mbongo akomi moto ya mabe, azangi mawa, azangi motema. Tamaa mbaya imemgeuza mnyama, amesahau hata damu yake. Ulimbongo abebisi ndeko na ye, bomoi ekomi mpasi na ye. Tamaa mbaya imempofusha roho, hata macho. Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie.
Safi. Lakini naomba ujitahidi kitu kimoja. Kila unachokifanya unapaswa kuwa makini sana. Tambua lazima wale sahani moja na wewe.
Ni kweli unalolisema, kwa sababu hata mwenyewe sasa hivi nimekuwa nikiishi kwa mashaka sana.
Ni sawa, lakini hakuna mtu ambaye namtegemea isipokuwa ni wewe. Unaamini usipofanya wewe nani atafanya?
Ila bro, unaamini tutawamudu kweli?
Hatupaswi kumwogopa mtu kwa sasa. Subiri mara moja, nitakurudia.
Kaka, usitaki kutuambia ni lile jambo la kusumbua mpaka leo na la kufanya umie kichwa kiasi hicho.
Ni kweli anayosema Raya kaka. Ni bora hayo mambo uachane nayo, maana atazidi kukuumiza kichwa.
Msijali kwa hilo dogo zangu. Lakini tunatakiwa tutambue kitu kimoja. Sisi ni binadamu na kila tunalolifanya kuna leo na kuna kesho pia. Sasa unaamini nisipofanya mimi nani atafanya? Kuna kila sababu ya kupambana. Hivyo basi mimi sioni kama kuna haja ya kulifikiria sana. Niacheni mimi, kila kitu nitakiweka sawa.
Lakini kaka, pia sisi tuna umuhimu kwako, kwa kuwa wewe ndo baba na ndo mama yetu. Ila mimi tu cha kukusihi kakaangu, angalia hapo baadaye isiwe matatizo kwako. Sisi bado tunakutegemea na tunakupenda sana.
Ni sawa unachokizungumza Raya, lakini pia mnatakiwa kutazama na yeye pia. Alipambana nyinyi tangu hapo awali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wema usizuie dhambi. Si mmeelewa? Mnakuwa mnatakiwa mjifunze kwa haya yanayotokea.
Hapo sasa tumeanza kukuelewa kaka. Tunatakiwa kweli kumsaidia, maana hata yeye pia alitusaidia kwa vingi. Ni muda wetu sasa, tutakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha anakuwa sawa.
Nimefurahi. Naamini mko poa na kizuri zaidi kila kitu nimekiweka kiko sawa. Nendeni ndani mkabadilishe nguo. Baada ya hapo msisahau tu kama kuna homework yoyote ambayo mmepewa shule, naomba ikafanyiwe kazi sasa hivi, lakini baada ya kula. Sawa? I love you.
I love you too kaka.
Nahisi utakuwa umejionea mwenyewe na umeshafahamu kila kitu sasa, lakini unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu kakako ni mtu mmoja hatari.
Nimekuelewa ulichokisema. Hata hivyo, nimeshafahamu nusu ya mpango wake. Hakuna kitu kingine chochote anachokihitaji zaidi ya hati. Hivyo nitakuwa makini. Ondoa shaka juu ya hilo.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani
Yaani ulivyokaa hapo kama mtoto wa Bakresa hivi, unasubiri wafanyakazi wakufanyie kazi, yaani wakupikie chakula ule, wakufulie nguo zako uvae. Hata hivyo nimetoka bustanini kukagua kagua mazingira kidogo, kwa nimechoka, nahitaji kwenda kupumzika. Ni peruzi peruzi kidogo. Nikiwa na peruzi, unaniandalia chakula kitamu. Ukishamaliza kupika, unakuja kuniita nije nile. Nikishamaliza kula, unisugue sugue miguu kidogo, maana hata hivyo sijapata massage ya miguu siku nyingi sana. Tumeelewana? Tumeelewana?
Wifi, unachofanya sio sawa. Mimi nawezaje kufanya kazi zote hizo na unajua kabisa hali yangu nilokuwa nayo? Alafu muda mwingine inabidi uwe na huruma. Wewe sio kunifanyia hivyo. Aliyakuwa ni mwanamke mwenzangu. Hata hivyo kaka alivyokuleta hapa, mimi nikajua utakuwa upande wangu. Lakini sivyo nilivyodhani.
Sasa ngoja nikuoneshe kama mimi nina roho mbaya vizuri. Yaani nina roho mbaya kuliko unavyofikiria. Vyombo vipo vichafu vimejaa. Nitaka nikusaidie lakini sikusaidii. Ndani pachafu. Yaani ukishamaliza kuosha vyombo udeki. Tumeelewana?
Nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Wale ndugu zako wamekuwa wakiniharibia kazi yangu mara kwa mara, na unafikiri ama unatambua jinsi gani ambavyo mimi nakuamini wewe. Hivyo sitaki mzaa katika hii kazi ambayo nataka kukupa kwa sasa. Bila shaka nafikiri unamfahamu Maya na unafahamu ni kitu gani ambacho nakihitaji kutoka. Lakini hii kazi nilifikiri itakuwa ni kazi ndogo sana kwangu, lakini kuna kijana ambaye anaifanya hii kazi inazidi kuwa ngumu. Nahitaji umteke Maya, na kazi ambayo niliwapa wao nataka ukaikamilishe wewe. Lakini pia kuwa makini, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko nyuma ya hili na amekuwa akimsaidia mara kwa mara.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Nafikiri unanijua vizuri, hivyo sitahitaji mzaha kwenye hili.
Kuwa na amani kwenye hilo.
alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali kuliko.
Kaka, mbona upendi kunielewa? Nishakwambia zaidi ya mara mbili. Usiende huko, lakini hutaki kabisa kunisikia. Yule ni mtu hatari. Na unaona kabisa rafiki yako amepotea. Na unataka uende ukapotea kakaangu. Na mimi utaniacha na nani? Na unajua mimi ndo nakutegemea.
Laya, mimi ni mtu mzima, lakini pia nafahamu nini ambacho nakifanya. Ni sawa unachokizungumza, ila kumbuka sisi ni binadamu. Kwenye hili naomba uniachie mwenyewe, sio? Umenielewa?
Lakini kaka, yaani sasa hivi sikuelewi kabisa.
Umekuwa kipaumbele sana kwa huyo Maya kuliko hata mimi mdogo wako. Ona, muda kama huu unaniacha mwenyewe na unaenda huko. Na unajua kabisa nyumba nzima niko mwenyewe. Kweli mimi nabaki na nani sasa?
Hapana, nakupenda sana mdogo wangu, lakini pia nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wako. Kuhusu swala la Maya, naomba uniachie mimi, kwa sababu ni mke wangu mtarajiwa. Ni lazima kwamba nimpambanie ili kila kitu kikae sawa kwa upande wake. Unaamini nisipofanya mimi atafanya nani? Na nilishakwambia tangu mara ya kwanza, lakini unashindwa kabisa kunielewa. Kwa hiyo acha mimi niende safari yangu. Naomba uniachie mimi. Sitaki kabisa ujiingize kwenye matatizo. Na wala sihitaji kabisa yani kuona unaingilia hili jambo tena. Si umeelewa? Mwanzo leo na mwisho iwe leo pia.
Bila shaka umekwisha kuianza kazi ambayo mimi na wewe tumekubaliana, na nafikiri unaelewa fika kwa nini upo hapa. Kidoti, my love, kitu pekee ambacho tunakitegemea sisi ni urithi ambao upo mkononi kwa Maya. Tunahitaji kwa kila namna ili kuweza kufanikisha maisha yetu sisi ya baadaye. Upo hapa kwa sababu kazi niliyokuwa nimempa Laki imemshinda, lakini pia ni kwa sababu amekwenda masomoni. Hivyo nafasi yake unatakiwa uitendee haki. Tuna muda mchache sana wa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Nafikiri unalielewa hili.
Yes baby, nimeshaianza kazi yako haraka iwezekanavyo, na kazi hiyo nimeianza leo rasmi. Nitahakikisha nafanya kile kilichonileta hapa barabara. Unanijua mimi malkia wako bwana, kwa hiyo usijali kuhusu hicho.
Nafurahi sana kwa sababu unalitambua hilo, lakini kuwa makini kwa sababu huyu mtu amenisumbua kwa muda mrefu sana. By the way, sitamani tuendelee kupoteza huu muda ambao tunaupoteza, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji tena kwa haraka. So please, do hurry.
Worry out papa, alafu relax. Hili game la kwangu mimi, usijali. Cool down. By the way, Maya hawezi kunizidi mimi akili. Mi ni mtu mzima bwana, alafu Maya ni katoto. Kwa hiyo kama ni katoto na kazidi akili mbali. Alafu baby, nilikuwa naomba ruhusa niende dukani mara moja, nitarudi muda sio mrefu.
Okay. Mimi nipo kidogo na kufikiri kama almost kama dakika 15 hivi nitatoka. So see you.
Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Lakini sababu iliyonifanya nikuite hapa, kuna kazi ambayo nahitaji nikupatie. Naamini kazi yangu naweza kuifanya vyema zaidi. Hivyo basi, nahitaji msaada wako, kwa sababu nimekufuatilia kwa muda mrefu. Nimeona ni kijana ambaye ni mchapakazi zaidi.
Mimi siwezi kufanya kazi yako bwana, maana nitakuwa najitahadharisha maisha yangu.
Labda nikuhakikishie kitu kimoja. Hakuna jambo lolote baya ambalo litakukuta. Mimi ndo Lavani na kila mtu ananifahamu. Hivyo basi, mpaka nimekuchagua wewe, nina akili zangu timamu, kwa sababu nafahamu kila kitu kinachoendelea baina yako wewe pamoja na huyo mtu nakupatia hapo. Sasa basi, utaifanya kazi yangu au nifanye mimi ninachokijua kwa upande wenu?
Mimi nitafanya kazi yako, maana nisipofanya naweza kaniua wewe.
Safi sana. Mimi napenda wanaume wa majasiri kama nyinyi.
Nitakutumia kila kitu kwenye simu yako. Baada ya hapo, naomba kazi yangu ifanye kwa haraka zaidi, kwa sababu sina muda wa kupoteza.
Sawa, mimi nishakuelewa. Tena ondoa shaka kabisa. Mimi kazi yako nitafanya kwa haraka sana.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa.
Yaani barabara yote hujaiona mpaka unapita hapo unanichokoa chokoa na huo mti. Unatafuta nini? Umetumwa au?
Naomba unisamee dadangu. Mimi sikukusudia kufanya hichi nilichokifanya. Na unaona kabisa hali yangu nilokuwa nayo. Mimi sioni.
Hali yako mimi inanisaidia nini? Au huo upofu wako mimi unanisaidia nini? Hivi katika vipofu wewe ni kipofu au unatafuta watu? Au umetumwa?
Lakini dadangu, kwa nini unaongea maneno ambayo yanaumiza? Jaribu kuwa na moyo wa huruma. Mimi sijapenda kuwa kipofu. Alafu ukiangalia binadamu tunaumbiwa matatizo. Ipo siku naye atakukuta kama alionikuta mimi. Naomba unisamee dadangu.
Msamaha, msamaha, msamaha unaujua. Ushanichokoa tayari alafu unaniambia nikusamee. Nikusamee nini? Kwanza ushaniharibia siku.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie,
Ni miaka mingi sana tujakutana mimi na wewe. Naamini kila kitu kiko sawa, kwa sababu mara mwisho nilipokuacha sivyo hivyo nilivyokukuta. Vipi? Maya anaendeleaje?
Bila shaka anaendelea vizuri na yuko sawa kabisa, na nilitambua tu kwamba swali lako la mwisho lingefikia kwa Maya. Hongera pia kwa safari yako. Nafikiri ulikuwa una safari ndefu sana. Vipi, umeingia lini mjini?
Kiukweli nimefika jana, lakini baada ya kufika kuna taarifa ambazo nimezipata. Kwangu mimi zimenipa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu nimeambiwa kwamba Maya amepata matatizo na kwa sasa hivi haoni. Unaweza kunipa sababu ni nini ilipelekea changamoto kama hizo?
Kweli Maya ni kipofu kwa sasa, hana uwezo wa kuona, lakini mimi naweza nikawa sina sababu za yeye kutokuona, lakini naweza nikawa na kipande kidogo cha historia kwa nini Maya haoni. Ila nafikiri huu sio wakati mzuri wa mimi kuelezea haya, lakini kama tutapata wakati mwingine zaidi naweza tukazungumza vyema.
Okay, lakini unapaswa kufahamu hakuna chenye mwanzo kinachokosa mwisho, na kila ubaya ulipo na ubaya vile vile. Nitafahamu kwa sababu mimi naamini sio bure, kuna kitu ambacho kipo katikati ambacho kinazunguka. Mr. Mchamungo, Lavani ndani ya jiji.
usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie.
Unanitia hasira we mtoto.
Yaani mimi kananikera kananiuzi. Vipi? We kijukuu cha Ibilisi. Usojua magharibi wala kusi. Sijui umeenda kuzitembezea wapi hizo nuksi jamani wewe. Aya, huku umekuja kutafuta nini wewe? Yaani mimi nimekupa kazi umeona usizifanye, umekuja huku kufanya umalaya. Alafu naenda kumwambia kakako kwamba nimekukuta na mabwana huku.
Wifi, kumbe ni wewe. Samahani, nilikuwa nimetoka mara moja. Kuna sehemu muhimu nilikuwa naelekea. Hata hivyo, kama hutojali, naomba unisindikize niwahi kufika.
Wifi, nilitoka mara moja. Kama hautojali, naomba unisindikize. Yaani mimi niache kazi zangu nikusindikize wewe? Hivi unanionaje wewe? Sasa sikiliza. Naondoka naenda nyumbani. Ole wako nisikukute mshenzi mkubwa wewe. Hii fimbo sinaona kupa kiburi. Sasa itafute, alafu naenda nyumbani. Ole wako nisikukute. Mshenzi mkubwa wewe.
Simu yako imekuwa ya ghafla sana. Kuna changamoto gani?
Kuna jambo limenistua kidogo. Baada ya kuachana pale, kuna mtu nimeenda kuonana naye, kuna secret kanipa. Nyuma ya Maya kuna mtu mwingine, na tena mtu huyo ni mzito.
Unamaanisha tofauti na ule kijana kuna mwingine?
Ndio,
Kama napata kitu. Kuna jamaa nimekutana naye. Na namna ambavyo alikuwa anazungumza ni kama mtu ambaye anafahamu kitu. Hivyo nafikiri yeye ndo atakuwa mhusika. Sasa tunatakiwa kuifanya hii kazi kwa haraka sana. Tena sana. Kuhakikisha kwamba tunadhibiti kila kitu.
ni kweli, ila nilikuwa na wazo. Kabla ya kumteka Maya, kwa nini tusingedili na huyo jamaa kwanza, ili Maya akose mtu wa kumsaidia?
Yeah. Nafikiri unatakiwa kuanzia hapo ulikoishia. Hakikisha kwanza ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumdhibiti. Lakini mimi pia nitamfuatilia kwa njia zangu kwa vile ambavyo nitaweza. Tambua tuna muda mchache sana wa kulikamilisha hili. Hivyo basi, we can start from now.
Kuhusu hilo halina shida, mimi nilikuwa nataka ruhusa yako tu.
Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali kuliko.
Vipi? Wakati unaondoka ulihakikisha kwamba hamna mtu ambaye anakufuatilia? Kwa sababu kwa sasa hivi mimi na wewe wote tunawindwa, kwa tunapaswa kuwa makini sana tunapokutana.
Ondoa shaka juu ya hilo. Wakati natoka nyumbani hakuna mtu yote alioniona. Lakini hata hivyo nilivyokuwa njiani nilikutana na wifi. Lakini amerudi nyumbani, kwa usijali.
Basi sawa. Tunapaswa kufanya kwa haraka zaidi ili uweze kurudi. Mwisho wa siku sio ukashtukiwa bure.
Ni zenyewe. Lakini siwezi kuendelea kuwa nazo kwa sababu hazitakuwa sehemu salama. Hivyo naomba ukae nazo.
Basi sawa. Tambua nafanya yote kwa sababu nakupenda. Na mimi naamini huenda ikawa misheni yetu ya mwisho kufanya. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa. Jiandae kwa ndoa yetu baina yangu mimi na wewe. Na kingine pia nimekikumbuka. Nilikutana na kakako wakati nakuja kuonana na wewe. Na baada ya kukutana naye nikajifanya kwamba mimi nilisafiri. Hivyo basi Hata yeye atapokuuliza huko nyumbani, mwambie kwamba hujaonana na mimi.
Sasa usijali kuhusu hilo. Siwezi kumwambia kabisa. Kwa maana sasa hivi simuamini kabisa. Hata hivyo ameanza kukuhisi. Kwa kuwa makini.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Usilie, maya yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie,
Maya, acha kucheza michezo ya kuku. Anazurura mchana, jioni anaingia bandani. Najua kila kitu kukuhusu, ya kwamba wewe ni mzima na sio kipofu. Sasa sikiliza nikwambie. Kama unataka nisimwambie kaka yako, naomba hizo hati. La sivyo, nitamwambia kila kitu kaka yako. Sasa basi, sina muda wa kupoteza. Fanya nilichokwambia, maana muda wangu umeshanitupa mkono tayari.
Wifi, unazungumzia nini? Mimi mbona sikuelewi? Unajua kabisa mimi hali yangu sioni. Naanzaje kuwafanyia michezo? Na hizo hati mnazozitaka mimi wala sina.
Maya, usijichomoe betri. Nimeshakwambia najua kila kitu. Alafu hiyo michezo unayocheza, mimi nishachezaga kitambo. Kwa sitaki kuzozana na wewe. Na kingine, usitaki kabisa kumuingiza kijana wa watu matatizoni, maana yeye ndo anazo hizo hati. Sasa mpigie simu ili akukabidhi hizo hati, alafu unipe mimi.
Ukiwa unamaanisha kwamba ni nani anastahili kukabidhiwa hizo hati?
usilie, maya yote haya yatapita tu.
Ulihisi kwamba mimi ni fala? Kabla hujaingia kwenye maa yangu, mimi nishafahamu kila kitu. Hivyo basi, sidhani kama unaweza kufanikiwa kitu kutoka kwenye maa yangu.
Hii ndio fimbo ambayo umeitumia kwa muda mrefu kuchapa mawazo na akili zangu, kuchapa ufahamu wangu na utashi wangu, kwamba wewe ni kipofu, si ndio?
Usilie, maya yote haya yatapita.
Wewe hivi unafikiri mimi ni rahisi na mpumbavu kiasi hicho?
Usilie,
Ah? Sasa
alionekana mwema,
nataka hati. Wewe umeniona mimi mpumbavu siku zote na kuniona mimi mjinga, unaweza kunidanganya maisha yako yote.
ni mali kuliko undugu.
Uliweza kuigiza upofu kwa muda mrefu, maana yake unautamani upofu, na ukaweza kuniigizia kwamba wewe ni kipofu, si ndio?
Wewe bado kijana mdogo sana, lakini umepita njia ambayo sio sahihi. Na laiti mimi ningekuwa mtu mbaya kama nyinyi, basi naamini ningeshakumaliza. Sasa basi, una njia moja tu ya kuishi, na kama utaifanya kama ninavyotaka, basi nitakuacha ukiwa huru na maisha yako. Lakini hayo maisha uliochagua sio sahihi kabisa yani. Na kama utaenda kinyume na vile ambavyo mimi navitaka, unaona hii, takutoa jicho. Nahitaji nimpigie bosi wako simu na uzungumze naye tena, umwambie kwamba tayari nimeshamkamata Lavani Na hivi tunavyozungumza yuko kwenye mikono yangu. Hadi hati anazozihitaji umeshazipata. Unanielewa?
Usilie, yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie.
Bosi, nimefanikiwa kumkamata Lavani na hati nimefanikiwa kuzipata na kutumia location sasa hivi.
Wow.
Hii naomba iwe fundisho kwa vijana wote waliojawa na tamaa kwenye mali za watu. Mnashindwa kutafuta pesa kwa kutumia nguvu zenu, mnahitaji kudhulumu watu haki zao. Hiyo haipo sawa mzee. Sisi ni vijana. Mungu ametuumba kuwa na macho, ametuumba kuwa na mikono. Tunapaswa kuwa majasiri wa kutafuta haki zetu sisi wenyewe, sio kudhulumu.
Hapana kaka, usifanye hivyo. Naomba usimzuru Lavani tafadhali.
What? Don't talk any fucking shit.
Usilie, yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali kuliko undugu, akasahau damu ni zaidi ya fedha.
Okay. Ina maana yule mpumbavu atakuwa amenizunguka, si ndio?
Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya.
Mume wangu,
Nilikuleta hapa ili uifanye kazi yangu, lakini unanifundisha kwamba sistahili kumwamini mtu yoyote. Mistake zako zinasababisha kazi yangu inazidi kuwa ngumu. Unanichukuliaje wewe?
Unanichukuliaje na kuuliza wewe? Unaniona mpumbavu eh? Kidoti, mimi ni mwendo wazimu kuliko unavyofikiria. Nitakufanya kitu kibaya wewe. Usitaki nikufanyie ugaidi ambao sijai kufanya kwenye maisha yangu. Chukua hii kwenye maisha yako na itakusaidia. Mimi sio loser, I'm a winner.
Wewe bado mtoto mdogo sana na wala huwezi kushindana na mimi. Sasa basi, ndo kwanza picha linaanza.
Lavani, mimi naona haina hata haja ya kuingia ndani. Kwa maana unahisi kazi umeimaliza, lakini mimi nina 100% kazi bado haijaisha.
Ni kweli unalolizungumza, lakini kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi, mimi naona kama kazi tushamaliza. Hivyo basi, naomba tuingie ndani ili tuweze kupumzika. Mimi naamini baada ya hapo tunaweza tukapata akili mpya, kwa sababu wewe unaona kile kisebengo tumekikimbia pale, hivi akatokea hapa inakuwaje? Uone inaweza kuwa tatizo kubwa zaidi. Tuingie ili hata akitokea hapa asione mtu yoyote yule, si umeelewa?
Brother, for now everything is okay. Mipango yako yote nimemaliza. Kazi kwako.
Safi, nilishakusahau kabisa. Maya, vipi, uko tayari?
Ndiyo, niko tayari mpenzi wangu.
Sasa nisikilize, wewe naomba nisubiri hapa, kuwa na uangalizi na nyumba yangu, tunarudi muda si mrefu.
Sawa brother, ondoa shaka kwa hilo.
Changamoto ni nini Kidoti? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka tunadhalilishana mamangu? Hebu angalia njia nzima hii tunakimbizana kama watoto. Tatizo ni nini?
Sikiliza nikwambie wewe. Nimeshakwambia toka nyumbani, usinifuate fuate. Hivi unafikiri nimesahau yale yote ulionifanyia pale kwako? Unanikuida kuida mimi kama mtoto wako, si ndio?
Kwenye maisha yetu huwa tunahitaji vitu vingi sana, ikiwepo fedha na mali. Lakini katika hivyo vyote, kama hakuna mapenzi katikati yetu, hatuwezi kupata hivyo vyote. Sina ambacho nitafanikiwa pasipokuwa na wewe. Tumepiga safari ndefu sana mpaka kufika hapa. Please, please, please. Naomba usiniache peke yangu. Naomba twende nyumbani tukajipange upya. I hope tunaweza kufix hiki. Naweza tukafanikiwa na tukafanya kile ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu. Tafadhali, naomba begi nikusaidie.
Mcha Mungu, kumbuka kwamba mimi nilikuwepo kwako kwa mambo mawili tu, pesa na mali, na si vinginevyo. Hata Waswahili wenyewe hawakukosea kusema mkono mtupu haulambwi. Sasa unataka nibaki pale kwako nikulambe nini? We mshenzi nini?
Kidoti, hayo ni maneno ya wahenga na sio nyakati zetu sisi.
Yako wapi yale maneno yako uliokuwa unaniambia na michezo ya kuku? Kutwa nazurura mitaani, jioni narudi bandani. Kaka, roho mbaya sio mtaji. Alafu roho mbaya haijengi. Siku zote inabomoa. Ona sasa.
Leo hii inaenda kubomoa mahusiano yako na undugu wetu pia. Alafu siku zote hizo nilikuwa navumilia maumivu yako ili mradi tu nijue nini unataka. Lakini nimeshafahamu kila kitu. Hivyo sina muda wa kupoteza tena. Nipo hapa kukabidhi kitu ambacho ulikuwa unahitaji kwa muda mrefu. Namaanisha hati. Baby, naomba ule mzigo. Pokea.
Si upokee. Unasita nini wakati kitu tumeletewa hadi hapa? Naomba. Asanteni jamani. Wifi, nakupenda sana. Mr. Shemeji, Mungu akubariki.
Usilie yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya.
Kipenzi, leo nimeamini ule msemo wa wahenga unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Leo nimejionea hilo. Umoja wetu umetufanya mpaka tumefanikisha hili kwa pamoja. Hivyo nashukuru sana. Usingekuwa upande wangu, mimi mwenyewe nisingeweza. Hivyo asante sana babangu. Lakini naomba nikuulize swali. Kwa nini umeamua kumkabidhi kakangu hati miliki? Na unajua kabisa tulizipambania kwa muda mrefu. Leo kirahisi tu unakuja kumpa mikononi mwake. Imekaaje?
Hapana, unajua umenielewa vibaya, lakini ni njia tu ambayo nijaribu kuifanya ili mradi wewe uweze kupata haki yako. Hivi unahisi mimi ni mjinga eh? Au ni mtoto kwamba sielewi baya au uzuri? Mimi siwezi kufanya vitu kama hicho, kwa sababu tumetumia nguvu kubwa sana kulifanikisha hili. Alafu inawezekana vipi kirahisi kabisa nikamwachia? Hivi huoni kama hata jamii yenyewe inaweza ikatucheka baadaye? Mimi ni mtu safi, wala sio mtu mbaya. Na kila tulikuwa tunalifanya, tunalifanya kwa sababu ya kutetea haki. Na pia sisi ni vijana. Kwa hichi tulichokifanya, kwako wewe unaweza kuhisi ni kidogo, ila ni kikubwa sana, kwa sababu tumeifundisha jamii kwamba sisi vijana tunapaswa kupambana kupitia nguvu zetu sisi wenyewe. Tutafute cha kwetu. Si umeelewa? Tusiishi kwenye dhuluma. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi hapa ni nyumbani kwako, kwa hiyo kuwa huru kabisa. Na kuhusu hati hizi hapa, kagua.
Wow. Hivi umewezaje? Unajua mimi nilifikiri mali zangu zilishapotea tayari, lakini kumbe umeziokoa. Nashukuru sana babangu, na nimeamini kuwa wewe ni mwanaume bora sana kwangu.
Wacha enjoy na hati feki. Tunatumia akili kushinda nguvu.
Usilie yote haya yatapita tu. Usilie mama, usilie. Alionekana mwema machoni pa watu, lakini ndani yake tamaa ilikuwa kimya. Alitamani mali kuliko undugu, akasahau damu ni zaidi ya fedha. Mdogo wake alimwamini kwa moyo wote, akamwona kama nguzo ya maisha. Lakini nyuma ya tabasamu lake Kulikuwa na siri ya giza.